Namna ambavyo watu wanakuchukulia katika jamii ukienda tofauti lazima washtuke. Namna ambavyo watu wameshakuzoea kukutizama wakikukuta tofauti lazima wajiulize. Namna ambavyo watu wanakuchukulia lakini wewe ukawaonyesha kwamba siko hivyo, lazima pia washtuke. Moja kati ya kitu ambacho kina trend saizi na kimeacha midomo wazi watu wengi sana ni namna ambavyo Zuchu amecharuka kupita kawaida. Wengi wanazungumza na wengi wanaweka wazi kabisa kwamba hatujawahi kumshuhudia Zuchu katika maisha yetu yote akiwa kwa mazingira kama haya. Yani ni kama Zuchu amekuwa mtu mpya kabisa na amekuwa moja kati ya watu ambao twende mbele turudi nyuma, hakuna aliyekuwa akitegemea kumuona akiwa katika mazingira kama hayo. Yes, ukiamua kucharuka kweli, Zuchu ameamua kucharuka kisawasawa. Yani twende mbele turudi nyuma, hakuna ambaye alitarajia kumuona Zuchu akiwa katika mazingira kama haya. Na ndo kitu hicho hicho na yeye pia ameamua kukidhihirisha kabisa. Unajua ni kwa nini na kwa nini amefanya hivi? Ni juu ya kufungiwa ama kusitisha kwa video ya Mtasubiri ambayo ni ya Diamond Platnumz, ipo katika EP yake ya First of All aliyomshirikisha Zuchu. Sasa Zuchu alivyoreact ndo kitu ambacho wengi wamekuja kushangawa kabisa kwamba hivi ni Zuchu huyu huyu tunayemfahamu. Je, ni kwa nini ameamua kufanya kitu kama hichi? Kwanza aliambatanisha barua ya TCRA ambayo ilitoka BASATA, lakini pia akaambatanisha na video mojawapo ya Zoba ya Bana na Zoro, akaambatanisha video yao, lakini akaambatanisha video ya Rosary I'm Not Sorry, lakini pia akaunganisha kasha makava la video ya movie ya Sister Mary ambayo ilikuwa inawasilishwa na bwana Ray, lakini pia kuna Irene Uwoya ndani na Johari, lakini pia akaweka vitu vingi kabisa. Cross My Scene, Mercy Johnson akiwa na Steven Kanumba ni moja pia ya movie ambazo zimewekwa maeneo husika. Moja hii ni ya miaka 3 iliyopita ya Steven Kanumba, wakati hii ya kina Ray ni ya muda mrefu pia, na ya Rosary na miezi 11 mpaka sasa, wakati pia ya kwao wao akina Zuchu iko hapo bwana. Lakini pia kuna Banana Zorro ambayo ni ile Zoba iliyotoka miaka kama 8 iliyopita nyuma hivi. Sasa unajua ni nini amekizungumza Zuchu? Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia ambatana sambamba kwenye hii video mwanzo mpaka mwisho. Tufuate Instagram pia kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Alianza kwa kuandika hivi na ndo kitu ambacho kimewashtua watu wengi sana. Barua ya wazi kwa BASATA na TCRA, akawatagi BASATA Tanzania. Anasema ni matani yangu mpaka sasa kila mtu anafahamu kuwa video ya wimbo wetu pendwa Mtasubiri imesitishwa kuonekana kwenye vyombo vya habari nchini kwetu. Nimeona bora nianze moja kwa moja kwenye mada husika. Jana nilipokea taarifa hizi kupitia mitandao kama ninyi tu mashabiki zetu kwamba wimbo wetu unapigwa marufuku sababu tajwa kuwa inaleta ukakasi kwenye jamii husika. Mwisho wa kunukuu. Anasema awali ya yote nimesema kama msanii niliyetumia ubunifu kukaa chini na muongozaji wa video yetu takriban siku 4 kuunda story ambayo kwa utashi wangu na heshima nilionayo kwa dini zote na madhehebu yake, sikuona huu ukakasi unaongelewa hapa. Nafahamu si kila kazi ya kisanaa itamfurahisha kila mtu, lakini kuvunjia heshima dini si kitu ambacho kipo ndani ya weledi wa kazi yetu, sababu tunafahamu fika tunao mashabiki wa dini zote na kulinda hisia zao ni moja ya nguzo zetu kuu kwenye muziki. Hatuweki matabaka. Ifahamike kwamba mimi ndiye niliyeshoot hiyo scene ikinitaka kuwepo kanisani ikiwa nafanya mazoezi ya kwaya, sio misa, ni mazoezi ya kikwaya, nilikiwa nimevalia joho lenye stara. Kanisa hili lipo Kisarawe na kabla ya kushoot masista walitukagua na kusikiliza kwa makini stori yetu na kuridhishwa nayo, ndipo hapo tukapewa ruhusa ya kushoot. Naomba nielekeze malalamiko yangu kwa mamlaka husika, BASATA, walezi na wazazi. Nimeambatanisha video na movie baadhi ambazo zimetoka kabla ya Mtasubiri. Vipi hizi hazina ukakasi? Lakini ni jamii ipi hiyo iliyoleta malalamiko mpaka nyie kufungia video iliyogharimu muda wa siku 4 na pesa nyingi kuishuti?
Tena mkaifungia bila hata kutaka kusikiliza utetezi. Mtasubiri video ni ya kawaida sana, a very innocent sweet story, kwamba ni hadithi ambayo iko haina makosa lakini ni nzuri tamu kabisa. Akasema naumia sababu hii inaenda kudumaza sio tu mziki ila tasnia nzima kwa ujumla. Hayati Baba wa Taifa alisema utii ukizidi huzaa uoga, uoga huzaa unafiki na kujipendekeza, mwisho wake umauti. Huu ndio umauti wa tasnia hii unapoanzia. Akasema itaendelea. Muona ni bonge moja la maandishi mengi kabisa, mengi mno ambayo aliyaandika Zuchu kupitia huo waraka wake wa kwanza kabisa. Lakini hapa hapa kwenye huo waraka wake wa kwanza kuna baadhi ya comments nyingi nyingi sana ambazo zimeachiwa, wakiwemo watu wengi sana. Diamond Platnumz mwenyewe alikuja kuachia comment yake pale. Baba Levo anasema kitendo cha kufungia huu wimbo nimekasirishwa sana tena sana tena sana. Lakini pia Diamond Platnumz akaja kumjibu kwamba najiuliza kuna baya lolote limefanyika kwenye hiyo scene. Mlivaa vimini? Hapana. Mlitrek ama mliimba matusi humo kanisani? Hapana. Mlivuta sigara au bangi humo? Hapana. Mlikiss ama kunywa pombe humo ndani? Hapana. Simu iliita ulipokelea ndani? Hapana. Je, kushuti kanisani ni sisi wa kwanza? Hapana. Kuna wengine walishuti video za movie, kuna wengine walishuti video za movie tena ambazo walifanya kudhalilisha kabisa kanisa. Nyimbo zao zilifungiwa? Hapana. Alafu kesho utaniuliza kwa nini nilikataa kushiriki tuzo za BASATA. Nchi ya wenyewe hizu. Kikubwa Mungu na mashabiki wanapenda, wanatupenda, hiyo inatosha. Tuendelee kuwakilisha taifa lao. Leo bendera inapeperukia Ethiopia inshallah. Zuchu akaja kumjibu, zipo nyimbo, anasema zipo nyimbo mfano taarab zina mpaka kauli zinazotumika kwenye Quran tukufu. Sisemi ni sahihi, ila wao ndo sanaa yao. Kuna maneno hayo BASATA wanakuwa wapi? Kisha tazama story hii ni ya kwanza kufanyika kanisani. Umeangalia maudhui? Wewe unataka kujifunza kwenye wimbo mapenzi Sunday school, hujaenda kaka. Kuna mafunzo gani labda makubwa ya kujifunza kwenye mziki? Hebu tuambie nyimbo zote uzipendazo zinakufunza? Yes, kuna majibu kibao hapo ambayo yaliendelea. Lakini DJ Choka akasema umeelezea vizuri sana mdogo wangu. Part 2 please tunaisubiri. Diva the Boss akasema ya niliona, ngoja nisiongee maana Zuchu ni jambo la ajabu sana. Watu wengine wakaandika vitu kibao sana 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 sana. Kwa mfano mmoja akasema mnaonaje huu ubunifu muupeleke kwenye upande wa pili kwenye ya ibada. Upande wa pili ya ibada. Maana kama huku imekuwa shida, basi ongezeni ubunifu mkarekodi video na msikitini ili tuone sisi mashabiki wenu na BASATA walipokeaje hili swala pamoja na viongozi wa hiyo dini. Huyu Zuchu akamjibu hapo hapo akasema ungewashauri na wakina Kanumba wange wa Nigeria, wa Marekani wote kama ni hivyo. Zipo movie ngapi zilionyesha misikiti na zipo nyimbo ngapi zikionyesha tamaduni za dini ya Kiislamu mpaka maneno ya kimungu ndani ya mashairi. Yes, hiyo ni moja kati ya majibu yake. Of course amejibu kwa hisia sana Zuchu na hajaacha, amejibu karibia yote. Sasa part 2 akaendeleza kama ifuatavyo. Akasema huu ndio umauti wa tasnia hii inapoanzia. Sijui nieleze vipi hisia zangu zipokelewe kwa heshima na kutosha na utii, bila heshima ya kutosha na kutii bila ya kuchukuliwa kama mjeuri, ila kwa hili mmetuonea. Sisi ni vijana tunaotafuta riziki bila ya kuchoka, lakini pengine wazazi wetu BASATA Tanzania mmekuwa mstari wa mbele kutuvunja nguvu mbele ya jamii bila kujali hisia, muda, vipaji na uwekezaji unaofanyika. Hapo awali mlitoa mirabaha wasanii wa WCB hatukunusa top list wakati kitakwimu na namba za mauzo na ufanya vizuri kabisa katika chati zote kasoro yenu ninyi BASATA na COSOTA Tanzania. Nini shida wazazi wetu? Inawezekana vipi? Kisha hapo tunalaumiwa kwa kutoshiriki tuzo.
Ni wazi kuwa hii imekuwa wazi sasa kama mamlaka ya kisanaa inafanya kazi kupinga juhudi za WCB, lakini pengine hii hasira mnayoipandikiza juu yetu tunaihitaji kwa mafanikio chanya ya kwetu na mashabiki zetu wanaotupigania. Mwisho niseme kazi iendelee, mashabiki zetu, mabosi zetu, mtusamehe sana kwa kero mnayokutana nayo huko mitandaoni mwetu. Kwenye mamlaka wanasema sisi ni nani? Tuwe na subra na msituache, maana ninyi ndo kimbilio letu la mwisho. Nawapenda sana, siku njema, kazi iendelee. Yes, hiyo ndipo alipomalizia hiyo, amemalizia part 2 yake ambayo alisema lazima angerudi nayo. Yes, na kweli amerudi nayo. Kumekuwa na mtazamo tofauti tofauti tena mingi sana kuhusiana na sakata hili, lakini wengi wameshangazwa na namna vile Zuchu alivyofunguka kwa hisia kali sana. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Acha comment, usisahau kusubscribe, kushare na ndugu jamaa na rafiki, na kutufollow Instagram kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Hatua TV with you everywhere. Ciao.